Kiingereza wanasema Kinyaturu tunasema suppression, kuzima moto.
Ehe, safi.
Yaani unauzima ule moto. Ndani ya kuzima ule moto, cha kwanza unachokifanya wakati unazima moto, unaokoa maisha wakati huku unaendelea na tukio la kuzima moto.
Naam.
Kwa unaweza kukuta kuna mtu amekwama ndani, mnamtoa huku mnaendelea kuzima moto.
Mm.
Cha pili unachokifanya ni kuzima ule moto ambao unakuta umebaki.
Mm.
Kama kwenye eneo ambao kuna moto umetokea. Kuna moto ambao unakuta umejificha.
Mm.
Ndio maana kwenye nyumba nyingi inatokea unakuta kuna sehemu ambazo tunavunja mbalimbali kwenye nyumba ili kuangalia kama kuna moto umebaki, haswa kwa watu ambao tunaweka masiling mengi, masiling board. Ndani unakuta kuna mioto ambayo inajificha kwa sababu inatembea kwenye kupitia zile mbao za nyumba yenyewe.
Mm.
Alafu cha mwisho tunachokifanya kwenye tukio kwenye scene yenyewe, kwenye ile tukio tunafanya pre-investigation.
Mm. Mm. Mm.
Pre-investigation maana yake unatafuta chanzo cha moto kwa awali, cha kwanza kuangalia kile chanzo cha moto kilichosababisha ule moto kutokea kwenye ile eneo, kwa sababu ndani ya chanzo cha moto unavyokipata kinakusaidia wewe unavyozidi kutoa elimu, unashauri namna ambayo wananchi wanatakiwa wafanye ili mioto kama ile isitokee katika sehemu mbalimbali.
Mm. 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 Naam.
Nashukuru sana.
Sawa, msikilizaji, maneno mazuri kabisa ya Afande Hoinga na ameweza kuongezea pale ambapo Afande Judith ameweza kusema, na ndivyo tunasema kwamba ni teamwork inakuwa namna hiyo wakati mwingine. Sasa nikwambie tu msikilizaji, ikiwa tayari 2:17 tunaendelea. Nikwambie umeshafanya muamala wa M-Pesa leo? Kama bado, basi unapitwa na mengi, kwa sababu unaambiwa M-Pesa imetiki kwa sasa. Kwanza kabisa tozo za miamala zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa, na bado unapata nafasi ya kuweza kujishindia mizawadi kemkem inayokwenda shule, ikiwemo mjengo mpya uliopambwa na furniture mpya ya kisasa kutoka GSM Home. Fanya muamala wowote wa M-Pesa upate nafasi ya kujishindia bima ya ajali ya miezi 3 bure papo hapo Wese full tank, lakini bodaboda na bajaji kila wiki, na mwisho unapata nafasi ya kuweza kujishindia mjengo mpya. Kushiriki ni rahisi zaidi, tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya rel, kisha okay, fanya muamala wowote wa M-Pesa na uingie kwenye draw za washindi wa kila siku, kila wiki au draw kuu inayokuwezesha kushinda mjengo mpya. M-Pesa imetiki, miamala iendelee. Vodacom, pamoja tunaweza. Tumerejea msikilizaji, na sasa tunaenda kuangazia hatua nyingine ambayo kama nilivyokueleza ndugu yangu Peter Tungu hapa, kabla sijampa kijiti, yeye ndio anakuja kutufungulia hii awamu hii. Na Peter, karibu bwana.